Ndugu zangu, mimi naitwa Mchungaji Amon Mwashitete, mwenyekiti wa chama cha Chadema jimbo la Vwawa mkoa wa Songwe, mahali ambako CCM ilikufa zamani, mahali ambako Magufuli alitumia nguvu kubwa ili kuweza kurudisha mashati ya kijani mkoa wa Songwe. Sasa kwa sababu nina hasira sana na Chama cha Mapinduzi, naomba Wanambalali mnisikilize. Mlio na simu washa vizuri, wale mliotumwa mrekodi mikutano yetu na usalama wa taifa chukueni, wale mliotumwa maeneo mbalimbali na Chama cha Mapinduzi na serikali chukueni haya ninayoyasema. Sisi wengine tulishaaga nyumbani tangu tulipoanza mikutano mwezi wa 7, tuliaga nyumbani kwamba huenda tusirudi, maana nchi imekuwa ya kutekateka ovyo ovyo, nchi imekuwa ya kamata kamata ovyo ovyo, tulishaaga zamani. Kwa hiyo naomba tega simu yako vizuri, urekodi, ukawaambie na wengine. Ndugu zangu, mwaka 2015 wakati hayati Magufuli anaapa kuwa rais wa taifa hili, alipoapa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2015, alikuwa kama ameiapia Chadema. Alikuwa hajaapa kuwatumikia Watanzania isipokuwa aliapa kuitandika Chadema. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Mwaka 2016 viongozi wa Chadema walianza kubambikiwa kesi, wakaanza kufungwa, wakaanza kuteswa. Mwaka 2017 Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, akapigwa risasi. Watu wengi wakaokotwa baharini, wengine wakaokotwa maporini, wengine wakaokotwa maeneo mbalimbali. Mwaka 2019 Magufuli hakuridhika, akaamua kuwapitisha wenyeviti wa vitongoji na wenyeviti wa vijiji bila kupingwa, bila kupiga kura, wakateuliwa kuwa wenyeviti wetu. Mwaka 2020 Magufuli hakuridhika, akaamua kuwapitisha madiwani wasiojitambua, wabunge wasiojitambua, ndio wakatawala taifa hili, kutoka mwenyekiti wa kitongoji mpaka mabalozi mpaka taifa, wakabaki CCM peke yao. Ndipo nchi yetu ilipoharibika. Mwaka 2000 taifa la Tanzania likaharibika. Mungu akaitisha kikao mbinguni, akaona watu wangu wanaangamia. Mungu akaitisha kikao mbinguni, namna gani ni wakomboe wa Tanzania. Kikao kikakaliwa mbinguni, maana Mungu aliona jeshi la polisi haitaweza kesi hii, usalama wa taifa hawataweza kesi hii, majeshi mbalimbali hayataweza kesi hii, wananchi hawataweza kesi hii, maana alikuwa anawanyonga kama kuku. Baadaye tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 Magufuli naye akapita bila kupingwa, naye akapita bila kupingwa. Alizoea kuwapitisha wenzake bila kupingwa, naye Mungu akampitisha bila kupingwa. Taifa la Mungu likanyamaza, taifa la Mungu likatulia. Alipoingia Samia Suluhu Hassan akaona hofu kwamba Magufuli na ujanja wake wote pumzi imekata, akaamua kuruhusu mikutano ya hadhara. Mwaka jana mwezi wa kwanza tarehe 3 Samia akaruhusu mikutano ya hadhara. Aliporuhusu mikutano ya hadhara ilianza, alifikiri Chadema ni ya kuchezewa chezewa. Tukauwasha moto mwaka jana. Tulipouwasha moto kule Dar es Salaam, tukauwasha moto Arusha, Mwanza na Mbeya.
Wakati Mbowe mwenyekiti wa taifa anapita kuzindua mikutano hii, Samia akachanganyikiwa, akaanza kuleta chokochoko. Naomba niwakumbushe, yeyote atakayeiba uchaguzi wa mwaka huu, awe mkurugenzi, awe usalama wa taifa, iwe ni tume ya uchaguzi, iwe ni wewe mtendaji wa kijiji na kata, naomba niwatangazie leo kwamba mtakufa kabla ya kuiba hizo kura, maana Mungu mbinguni alishakikasirikia Chama cha Mapinduzi. Ole wako, ole wako mtendaji wa kata, ole wako mtendaji wa kijiji, ole wenu mawakala mtakaouza chama cha upinzani. Mungu mbinguni ameshaamua kwamba serikali itaundwa na Chadema mwaka huu, na mwaka kesho taifa hili litatawaliwa na upinzani, na Mungu mbinguni alishaweka tiki. Kama wewe ni mwombaji, nenda kaombe Mungu. Kama unatambika, nenda katambike. Mwaka kesho tunaiaga CCM, tunaiambia bye bye, mlale mahali pema peponi. Magufuli ukifika Chato unaweza ukatamani hata kuongeza udongo kwenye kaburi lake, maana mateso aliyotutesa haturiziki kwamba huenda kafufuka, lakini Mungu alishamaliza kazi. Na mimi nasema, msemaji, tumesema Magufuli alale mahali pema peponi. Umetukosea sana wana Mbarali. Magufuli anatakiwa alale mahali panapomstahili, sio mahali pema peponi, panapomruhusu ndio alale hapo. Ndugu zangu, naomba niseme mambo machache. Baadhi ya maeneo jeshi la polisi linatumika vibaya. Kuna maeneo wamesema tunapokuwa kwenye mikutano ya hadhara tusikiseme chama chochote. Ina maana wanatufunga midomo. Sisi sio Chama cha Mapinduzi, sisi ni Chadema, chama pinzani. Lazima tukiseme Chama cha Mapinduzi kiweze kutenda haki kwenye taifa hili. Na kwa mantiki hiyo, naomba nikiseme kidogo Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, hata angeshuka malaika Gabriel aliyetabiri kuzaliwa kwa Isa bin Mariam ambaye ni Yesu Kristo, angekuja leo duniani asema nagombea cheo chochote, lazima atakuwa mwizi tu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilishaharibika. Watu wachache ni wazuri, lakini kwa sababu wako CCM hawawezi kufaa kamwe. Kwa mimi nawatangazia wana Mbarali, kuanzia balozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe mbalimbali, chagua Chadema ndio chama pekee ambacho kinakwenda kuongoza taifa hili. Naomba mnisikilize. CCM popote mlipo, mwaka huu hamna kupita bila kupingwa. Habari ya kupita bila kupingwa ilishakataliwa. Mmefanya mbinu nyingi, mmepita kuandikisha watu kutumia vitambulisho vya mpiga kura na NIDA, mnasema ndio mtapata mbolea ya ruzuku. Mbinu zenu zote tunazijua. Mwaka huu kura zipigwe chooni, zipigwe angani, zipigwe makaburini, zipigwe wapi. Mwaka huu tunapiga kura na zitahesabiwa kihalali na hamna kujificha wakati wa kuhesabu, ili tuweze kuiaga vizuri CCM. Miaka ya kuishi Chama cha Mapinduzi imeisha, na mwaka huu mnapotea kabisa. Wanaomba niwaambie, ukitaka kumtoa kichaa anaposhinda, ukitaka kumtoa kichaa anaposhinda, tangulia kwanza kutoa matakataka yake anayoshindia pale, yale makopo anayookota, manguo mbalimbali na vyakula anavyoweka pale, nenda kavitoe kwanza, ndipo utakapoweza kumfukuza kwamba hapa sio kwako. Kama yale makopo yapo na yale manguo yake anayokusanya yapo, huwezi kumwambia hapo sio kwako hata kuelewa. Hayo makopo na manguo ni nini? Ili tuweze Angusha CCM, makopakopa yake ndio wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji. Waking'olewa hawa mwaka huu, mwakani mapema sana, wana Mbarali mtakuwa mmeokoka. Leo katika wilaya tano za mkoa wa Mbeya, Mbarali ndiyo ya mwisho kiuchumi. Mbarali mmezidiwa mpaka na Chunya, hata Ileje inakaribia kuwapita, kwa sababu mna viongozi wapiga dili tu, hakuna viongozi wanaowajali. Wote ni uwizi na kunufaisha maisha yao. Basi tuna wabunge na madiwani ambao wakiingia bungeni kila kitu ni kupiga makofi, utafikiri mazezete. Lazima mkae kwa akili vizuri, hakikisheni mnaondoa makopo yote haya ili mwakani tumshughulikie Samia, maana Chama cha Mapinduzi chenyewe tayari kilishatangaza kwamba mkombozi ni Samia peke yake. Sisi tunayo majembe mengi yatakayosimama mwaka kesho kwa ajili ya kumng'oa Samia. Mapema asubuhi atarudi Kizimkazi kule Zanzibar, akaweze kuendelea kupumzika na kula pensheni ya urais wake. 1960 kurudi nyuma, tulikuwa na wakoloni kwenye taifa hili. Adui mkubwa wa taifa hili kabla ya uhuru wa mwaka 61 walikuwa ni wakoloni. Watoto na vijana na wazee mmesoma shuleni. Wakoloni walikuwepo Waingereza, walikuwepo Wajerumani, walikuwepo Waarabu, walitutesa sana kwenye mashamba, kuchapa viboko na vitu mbalimbali. Mungu akatusaidia tukapata uhuru wa bendera mwaka 61, sio uhuru wa kimawazo, tukapata uhuru wa bendera. Wakaondolewa, tukapeperusha bendera ya Tanzania, mateso ya wakoloni yakaishia pale. Bado tukapata maadui wengine mwaka 1961 mpaka mwaka 2000, adui yetu mkubwa wa Tanzania akawa ni ujinga, tukawa ni ujinga, maradhi pamoja na umaskini vikatawala taifa hili. Watu wakateseka, watu wakawa na maisha magumu kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kukosa elimu, ajira zikawa hamna. Mungu akatuondoa kwenye kipengele hicho. Miaka iliyofuata shule zikajengwa za kata, shule za vijiji, watoto wakasoma, ujinga ukaisha. Sasa hivi adui zetu kutoka mwaka 2000, maadui wakubwa, naomba niwataje maadui wa taifa hili wapya ambao wameibuka miaka ya 2000, ambao muwe makini nao sana. Adui wa kwanza ambaye anatutesa sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio adui namba moja. Hata kama una watoto, anza kuwafundisha kwamba adui wa taifa hili, adui wa mateso haya ni Chama cha Mapinduzi, ili watoto waanze kujiandaa wanapofika miaka 18 wakikataa Chama cha Mapinduzi. Hata kama baba utakuwa umekufa, mama utakuwa umekufa, lakini waache urithi mzuri kwa watoto kwamba wanatakiwa kukikataa Chama cha Mapinduzi. Adui wa pili wa taifa hili ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio ambayo imeleta kodi. Leo mnaona umeme huu, mnafurahia, mnasema umeme wa leo. Umeme huu haukuletwa ili mpate mwanga nyumbani, uliletwa ili mlipe kodi ya jengo. Iwe nyumba yako ni ya chumba na sebule, iwe ni ya ghorofa, unalipa kodi shilingi 1,500 kila mwezi. Ina maana kwa mwaka unalipa shilingi 18,000. Wewe unafurahia ujio wa umeme, lakini serikali ya CCM iliweka kwa ajili ya mradi wa kukusanya mapato. Ndio maana mnakatwa kwenye ruku shilingi 1,500, na hapo katikati walikata hela nyingi, huenda ndizo walizonunulia hizo pikipiki mnazoona zinapita kwa mitaani. Walikata ovyo ovyo, wakawakata watu, ndio hizo pesa mnachekelea, mnachekelea pikipiki. Naomba niwaambie, CCM haipo mkoa wa Mbeya, wala haipo hapa kata ya Kongolo, wala CCM kwenye taifa hili hata 10 hawafiki. Wapo huko kina Nape, kina nane, kina Kikwete, ndio wenye CCM, ndio wanaibia taifa hili, ndio wanajua namna ya kuishi huko waliko. Lakini sio ninyi wana CCM mlioko hapa, ni tamaa tu. Achaneni na Chama cha Mapinduzi, hameni huko, wapeni Pikipiki zao zisije zikawa ndio utumwa mnaotumikia. Achaneni na chama hiki kimeharibika. Mungu mbinguni amekikataa, hata mapepo sasa hivi amekikataa Chama cha Mapinduzi. Adui namba tatu wa taifa letu, adui namba tatu wa taifa letu, ndugu zangu, ni pamoja na tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ndio ilipitisha watu bila kupinga, lakini wakisaidiana na serikali, serikali ndio inayoandaa utaratibu wa kupita bila kupinga. Amesema aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji, ameeleza jinsi ambavyo walikuwa wanawapitisha watu bila kupinga, ameeleza kwa kina. Hata hapa Mbarali mkurugenzi hawezi kukwepa, mkuu wa wilaya hawezi kukwepa, usalama wa taifa hawezi kukwepa, na jeshi la polisi mko hapa mnasikia, awamu hii muogope, tusishindane na jeshi la polisi. Sisi tunataka kushindana na CCM, sio jeshi la polisi. Jeshi la polisi kazi yao ni kutulinda, sio kuanza kukimbia na maboksi. Leo hii sisi polisi wenyewe pensheni zao wamekatwa, wanapewa asilimia 33. Kikokotoo kimekula maisha yao, wanateseka, hata mabuti yameisha, hata makombati yameisha. Watu waachie ngoma hii, tukitandike Chama cha Mapinduzi, sisi tutabadilisha mpaka kombati zao wavae vizuri. Maana hawa polisi wengine ni shemeji zetu, wameoa dada zetu, wengine ni wadogo zetu, wengine ni wajomba. Lazima wafike mahali waheshimu uchaguzi ulioko mbele yetu, na ndio maana tunawakumbusha, maana na wao tunawasaidia. Hakuna ambaye hatumsaidii sisi, kila mtu tunamsaidia, hatuna wizi. Kule Moshi polisi walikimbia na maboksi ya kura, tunasema wewe si afande, wewe unakimbiaje na boksi ile ya kura feki? Tulipo hii waokoke, maana na wao ni watu wa Mungu, na Biblia imesema enyi maaskari rizikeni kwa mishahara. Biblia imesema, sio mimi nasema. Qur'ani imesema hivi, maandiko yote ya kidini yanazungumza hivi. Warizike na kile wanachokipata, wasidanganye kipindi kimoja cha uchaguzi. Kilipoitwa mpaka polisi wakae pembeni watulinde. Na mtendaji atakayeiba kura mwaka huu, msiwafuate polisi wala msichome barabara. Mtendaji mnaishi naye, hao mnaishi nao hapa hapa nyumbani, wafuateni nyumbani kuchukua kura zenu. Mtendaji wa kijiji atakayeiba kura mfuate nyumbani. Kijiji kizima amkeni, huyo ni mwizi kama waizi wengine. Nendeni nyumbani kwake mkachukue kura zenu alizoiba mpaka zirudishe, kwa sababu huyo amekimbia kijiji, amekimbia kitongoji. Lakini adui namba nne wa taifa hili ni wale mawakala mnaokuwa kusimamia kura. Wagombea wanapowaweka, ninyi mnarubuniwa na serikali, mnarubuniwa na CCM, wanawapa 20,000 20,000, mnauza maisha ya watu. Hiyo kazi achieni pepo CCM. CCM ndio wanajua hiyo kazi ya uwizi. Vyama vya upinzani hatujazoea uwizi. Weka pembeni watu wa namna hiyo. Na tiripu hii, kila atakayekwenda kusimamia uchaguzi tarehe 27 tunamwapisha, tunasema malaika wa Mungu wakasimamia akili yake, wakasimamia mikono yake. Msiogope kifo, kila mwanadamu ni marehemu mtarajiwa, kila mwanadamu yuko kwenye foleni ya kifo. Msiogope kifo, hao lazima tushughulike nao mwaka huu. Jana tulikuwa tunaapisha mawakala kule mkoa wa Songwe. Nilipita kwenye kata zote 18 nikawaambia muwe makini, acheni uwizi, msiende mbali. Naomba wakati huu uchaguzi tarehe 27 niwakumbushe wana Mbarali, uchaguzi huu ndio wa kwenda kutoa pepo. Naomba nisiendelee sana kwa sababu wasemaji ni wengi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu mkoa wa Songwe. Sisi tuna uhakika wa kushinda.